Leo tutaangalia utafiti huu wa Sauti ya Wananchi, ikiwa ni utafiti wa kwanza barani Afrika wenye uwakilishi wa taifa unaotumia simu za mkononi. Naye hapa mkurugenzi wa Twaweza Aidan Eyakuze kuzungumzia hilo, na tayari ashafika studio kwa ajili ya kuzungumza. Karibu sana mkuu.
Asante sana Silvanus, habari ya asubuhi.
Safi safi. Tunazungumzia utafiti wa Sauti za Wananchi, ikiwa ni utafiti wa kwanza barani Afrika wenye uwakilishi wa kitaifa unaotumia simu za mkononi.
Ndio.
Tuanze. Nini lengo la utafiti huu?
Tuna malengo mawili makuu ya utafiti huu, na nikifupisha tusiingie kwenye undani wa methodolojia kwa sasa. Malengo mawili makubwa ni haya. Moja ni kutumia sauti za wananchi kama kipima joto. Tuweze kuwauliza wananchi kuhusu masuala muhimu yanayowagusa wao katika maisha yao ya kila siku, maoni yao, labda hata saa nyingine mapendekezo yao kuhusu sera fulani fulani za serikali. Kwa hiyo ni kipima joto kuwauliza wao hali ikoje, mnaionaje, maisha yenu yakoje. Hilo ni jambo moja. Alafu la pili ni baada ya kupima joto hilo ni kupaza sauti za wananchi ili viongozi katika ngazi mbalimbali za uongozi waweze kusikia kwa ujumla wa wananchi wanaonaje hali ya mambo, alafu labda saa nyingine waweze kuzifanyia kazi au angalau wapate habari ya jinsi wananchi wanavyochukulia maamuzi na utekelezaji wa sera zao.
Yeah. Naam. Yeah. Tumeona utafiti mmeupa sifa ya kuwa wa kwanza barani Afrika, lakini kwa nini muupe sifa hii ya kuwa wa kwanza?
Kwa sababu ni wa kwanza, ndio ukweli wenyewe ambao ni utafiti wa kwanza ambao una uwakilishi wa kitaifa.
Kwa sababu
Kwa hiyo tuna wahojiwa, tuna jopo niseme la wahojiwa 2,000 hapa Tanzania, tunao wao 2,000 Kenya, na tunaotafuta wahojiwa 2,000 Uganda, ili nchi zote hizi tatu ziweze kuwa na huo uwakilishi wa kitaifa pale ambapo tutaenda kupima joto.
Yeah.
Unajua, unapopimwa joto wewe mwili wako, hawapimi joto mwili mzima, wanapima sehemu fulani, sehemu fulani, sema una malaria, una typhoid, kwa hiyo na sisi tunatumia.
Yeah. Sehemu moja tu.
Kwa hiyo ni wa kwanza wa kutumia simu za mkononi, kwa sababu wale ambao tunaenda tunawahoji mara kwa mara tunawapa simu za mkononi ili tuweze kuwapata na uwe kweli una uwakilishi wa kitaifa, kwa sababu sawa, Watanzania walio wengi asilimia 79 wana simu za mkononi, lakini bado wamebaki wale asilimia 20 ambapo hatutaki kuwaacha tukawaweka kando tukawatelekeza kwa sababu hawana simu za mkononi.
Yeah. Naam. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunataka kila Mtanzania awe na fursa ya kupaza sauti yake na kutoa maoni yake.
Yeah. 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 Katika tafiti hii kuna mambo mengi mmeangalia. Tumeona kukubalika kwa rais na watendaji wake wa chini, lakini kuna swala hali ya kukubalika kwa vyama pia, tumeona masuala ya njaa na swala la wananchi kupiga kura, lakini hamuoni kama mmeangalia vitu vingi sana kwa wakati mmoja ambapo mngeweza pengine kuanza na kitu kimoja kimoja?
Ndio. Hapana, ni kwa sababu huwa tunafanya utafiti wetu kila baada ya mwezi mmoja au miezi miwili. Kwa hiyo tunajipanga, tunachukua topic moja baada ya nyingine.
Yeah. Yeah.
Hivi majuzi tulitoa topic moja kuhusu njaa. Mwaka jana tumeangalia mambo ya afya, ya elimu, ya usalama, ya kuwashirikisha au tunaita financial inclusion, yani watu jinsi wanavyotumia huduma za fedha. Kwa hiyo tuna tafiti nyingi sana, lakini kwa wakati huu tumetumia fursa ya kuangalia kukubalika kwa viongozi wa ngazi mbalimbali, maoni ya wananchi kwa yale ambayo wanaweka kipaumbele, matatizo yao ya msingi ni yapi.
Yeah.
Kwa hiyo ni mambo mengi, lakini huwa tunaenda kwa awamu.
Yeah.
Tafiti ni nyingi sana tunazitoa.
Yeah. Kukubalika kwa rais na wananchi ambao wana elimu ya chini ni asilimia 75, tafiti imeonyesha, lakini huku asilimia 63 ya watu wenye elimu ya sekondari na elimu ya juu. Unadhani ni kwa nini wasomi wawe na asilimia chache hivi za kumkubali rais?
Hilo ni jambo ni bora ukawauliza wasomi wenyewe, lakini mimi labda nitajaribu kukisia kisia, labda wasomi au wenye elimu ya juu zaidi wana hoja au wana mashaka au wana maswali mengi zaidi kuhusu utendaji kazi.
Kwa mtazamo wenu. Yeah.
Wao ndio wasomi, kazi yao kubwa ni kukosoa. Kwa hiyo labda kuna mengi ambayo yanafanyika, sera zinatungwa, sheria zinatungwa, zinatekelezwa, lakini labda kuna wale ambao wana upeo mkubwa zaidi wa kuhoji, ndio wanasema hapa nina mashaka, hapa sijakubali, mimi nina mawazo mbadala.
Yeah.
Kwa hiyo sio lazima wao waunge mkono moja kwa moja kwa kiwango kikubwa hicho
Yeah.
kama wanavyofanya wengine. Kwa labda ndio hulka tu ya kuhoji mambo, ndio maana watu wenye Elimu ya juu zaidi wamemkubali kwa kiwango kidogo zaidi.
Yeah. Yeah. Nini umuhimu wa tafiti hizi mnazozifanya?
Umuhimu kama nilivyosema hapo mwanzo ni kusikia sauti za wananchi kuhusu mambo kadhaa. Hakuna tafiti nyingi hapa Tanzania zinazoenda moja kwa moja kumuuliza mtu wa kawaida kabisa, wewe unalionaje jambo hili? Kwa mfano sera ya kusitisha kurusha vikao vya bunge moja kwa moja. Tulitaka tuwaulize wananchi ili mnalionaje, kwa sababu wao ni wadau wakubwa wa bunge, wanawakilisha wao, na walikuwa wanataka wawe na fursa ya kusikia na kuangalia moja kwa moja jinsi hoja zinavyopelekwa pale bungeni.
Naam, naam.
Tukawauliza, je, hili jambo la kusitisha kufuta haya matangazo mnalionaje? Na wengi walikataa, walipinga uamuzi huo. Kwa hiyo tunalipeleka kwa serikali, tunalipeleka kwa waziri wa fedha, wa habari aliyekuwepo wakati ule, lakini angalau wamesikia wananchi wanasema nini. Nadhani hapo wameanza sijui labda ni kurekebisha rekebisha, kwa sababu kuna vipindi fulani ambapo wanarusha live. Kuna wengine akina nyinyi wajasiriamali mnatoa kwenye mitandao na mnarusha. Kwa hiyo iliwapa nyinyi fursa ya kujua kwamba wananchi wana kiu ya kupata hiki kitu. Bila sauti za wananchi mngejuaje? Kwa hiyo hilo ni moja, lakini na pili ni kujaribu kuwawakilisha kwa njia mbadala na kuziwakilisha hoja na maoni ya wananchi kwa viongozi kwa kutumia tafiti hizi ambazo tunazifanya mara kwa mara.
Baada ya kutoka kwa tafiti huwa mnapata mrejesho kutoka kwa pengine kwenye vyama vya siasa au baadhi ya viongozi ambao wana tafiti inaonyesha kwamba umaarufu wao unaporomoka, pengine kwa wao kama wao kujifunza au kujua kama wameteleza wapi ili waweze kujipanga upya, huwa pengine wanawasiliana na nyinyi kujua bwana hapa
Wanafuatilia mbunge mmoja mmoja, kwa sababu jana wakati tumetoa utafiti huu, kuna mbunge mmoja alisema naomba nipate hizo ripoti ili niweze kuzipitia mara moja. Akaniuliza pia, je, mmefanya utafiti kukubalika kwa bunge kwa ujumla au kwa mbunge mmoja mmoja? Nadhani alikuwa anataka ajue yeye anakubalika vipi. Kwa hiyo ndio watu wanafuatilia. Saa nyingine tulishawahi kupata uwakilishi wa serikali, wakaja wakasikiliza maoni ya wananchi kuhusu kwa mfano huduma za afya, na pale ambapo kero zilionekana, kwa mfano kuna zahanati au ambazo zilikuwa zinawatoza, walikuwa wanadai malipo kutoka kwa wanawake wajawazito na wazee. Tukasema kwamba Mtanzania mmoja kati ya watatu ameyapitia haya, ameyaona haya ambayo ni kinyume cha sera na sheria. Uongozi, naibu waziri akasema hili tutalifuatilia ili tuhakikishe kwamba sera kweli zinafuatwa kila pembe ya nchi hii. Kwa hiyo ndio wanafuatilia na kuna mara kwa mara wanazifanyia kazi zile kero ambazo tunaziona zinaibuka kwenye tafiti zetu.
Moja ya njia ambayo mnatumia ni mnatumia simu, na tumeona tafiti hii karibia wahojiwa 1805 ambao mmewatumia.
Ndio.
Nataka tuzungumzie kuhusu njia ambayo mnaitumia. Mshapanga pengine kubadilisha njia ya kupata data pengine kutoka kwa wananchi?
Kupata data. Sisi Sauti za Wananchi tunatumia methodolojia yetu hii ya kutumia njia ya simu. Kuna methodolojia nyingine za kwenda kumuona mmoja mmoja, yani unapeleka watu wako wanaenda kwenye mikoa yote, wilaya zote, wanawatafuta watu mmoja mmoja mmoja, na huo methodolojia tunatumia kwa kazi nyingine tofauti ambayo ni kutathmini uwezo wa watoto kusoma na kuhesabu wakati tunafanya utafiti wetu unaitwa Uwezo. Kwa hiyo lakini njia hiyo ina gharama kubwa sana. It's very very expensive. Wakati utafiti huu wa Sauti za Wananchi, sawa na gharama yake ni kama shilingi milioni 35 kwa kila round, kwa kila mara ambapo tunaenda kuwahoji wananchi. Lakini huwezi kulinganisha hiyo na Uwezo ambao tunafanya mara moja kwa mwaka, lakini inagharimu hela nyingi sana. Nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana tunatumia hii kwa sababu ni njia rahisi, ni njia haraka, Ni njia ambayo inakubalika kimataifa katika kupata uwakilishi wa taifa kubwa kama la kwetu la Watanzania.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio tutumie hiyo kama kitu ambacho kinatusaidia kupata maoni kwa uhakika.
Mm. Yeah.
Ndio tunafanya.
Na katika idadi ya 1805 kunakuwa na namba sawa, kwa maana ya kwamba wale wa elimu ya juu na elimu ya kati idadi yao hii ambayo inalingana na watu ambao hawana elimu kabisa, wanawake hao, wanaume hao, huwa inakuwa ni idadi sawa au?
Unajua sasa huwezi kusema kuna idadi ya sawa. Kwa mfano tuseme kwamba tuna mmoja ambaye amesomea elimu ya juu, kuna mmoja ambaye amemalizia shule ya msingi na kuna mmoja ambaye hajasoma kabisa na shule ya msingi. Tunaposema uwakilishi wa kitaifa, yani jopo letu linafanana na watu ambao wanaishi Tanzania yetu.
Mm. Mm.
Kwa mfano tukisema kwamba Tanzania nzima, kuchukua population ya Tanzania nzima, nusu ni wanawake na nusu ni wanaume, basi jopo letu linafanana hivyo, nusu ni wanawake na nusu ni wanaume.
Yeah. Mm.
Tukisema kwamba Tanzania nzima wasomi ni 4% tu ya Watanzania wote, basi na jopo letu lina 4% tu ya wasomi.
Mm.
Kwa ndio inafanana na sura ya Tanzania yenyewe. Ndio maana tunaita jopo letu lina uwakilishi wa kitaifa.
Mm. Mm. Tafiti ambazo mmekuwa mkifanya Twaweza zimekuwa na tija sana. Tumeona mnaangalia sana huduma za kijamii, hali ya upatikanaji wa maji, mnagusa elimu, mnagusa kwenye zile huduma za msingi ambazo mwananchi anatakiwa azipate. Lakini nyinyi mnavyoona toka mwanzo kufanya tafiti zinafanyiwa kazi?
Unajua tafiti yetu ni kama nilivyosema ni kipima joto.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo hata wewe ukienda kwa daktari ukasema ninaumwa, akakupima temperature tu basi basi, bila kuchukua damu, bila kuchukua vipimo vingine vyote, utakuwa na mashaka na yeye, si ndio?
Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo na sisi ni kipima joto, kweli tunaibua mambo, wengine wanaenda wanachambua kwa undani zaidi, hivi hili ni kweli walichosema Twaweza na wananchi ambao wamehojiwa, hivi hii ni kweli?
Naam, naam. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuangalie kwa undani zaidi ili tuweze kujua tatizo ni nini, alafu ndipo hapo tutalifanyia kazi.
Yeah.
Kwa hiyo sio Sauti za Wananchi, lakini kwenye utafiti wetu wa Uwezo tumeibua kwa muda mrefu sana kwamba watoto wetu hawajifunzi, wanaenda shuleni lakini wanatoka bila kujifunza.
Mm. Mm.
Kwa muda matokeo hayo yalikuwa yanapingwa, yalitiliwa mashaka na serikali, lakini baada ya serikali yenyewe kuangalia na kuona kwenye matokeo ya darasa la 7 na la form 4 ya mwaka 2012 na 13 kwamba kweli hili tatizo lipo, wameanza kuyafanyia kazi.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nina imani kwamba hata kwenye haya mengine ya tunayoibua hapa kwenye Sauti za Wananchi yanapokelewa, yanatathminiwa, mengine wanaenda kuongeza utafiti, alafu watayafanyia kazi muda unapofika.
Yeah. Mm. Yeah. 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 Nashukuru kwa kufika pia.
Asante sana Sababu.
Mtazamaji ni Aidan Eyakuze, mkurugenzi wa Twaweza. Tulikuwa tunazungumzia hapa utafiti wa Sauti za Wananchi, ikiwa ni utafiti wa kwanza barani Afrika wenye uwakilishi wa kitaifa ambao umetumia simu za mkononi, wahojiwa takriban 1805, na utafiti umefanyika ikiwa zimepita siku 500 toka Mheshimiwa Rais Magufuli aingie madarakani. Sina la ziada katika Jahala.